Shangwe, sifu, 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 imba, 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 vigelegele. Shangwe, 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 sifu, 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 imba, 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 vigelegele. Hallelujah.
Pona.
That's about you. You wanted to be healed. You are now healed.
Mmepona, lakini mna mambo mengine ya
You are healed. But you have certain other things which are stuck.
mlipoingia mji huu wa Miracle Revival, ni kitu gani mliinua?
When you came into this home, this Miracle Revival, what is it that you lifted up?
Ni kitu gani mliinua?
What is it that you raised?
Kama ukuinua mkono, wewe uliinua mguu wako.
If you didn't raise your hand, maybe you raised your foot.
Na hata leo utakuta miguu yako si mizima,
And even today you'll find that your legs are not good.
na miguu mibovu,
You have very bad legs.
una mikono mibovu.
You have very sick hands now.
Kwa nini nchi imetangaziwa kushiba?
Then why is it that satiation have been counted or announced in the land?
Huwezi kukosa
You cannot miss
kununua chakula kwa Yusufu huko.
buying food from Joseph.
Hata ndugu zake wakaja wakala nao wakashiba.
Even his siblings came and they ate and were satiated.
Vingine vikapelekewa baba na huko, maana walituma huko.
Some of the items were taken to his father because they were sent from there by him.
Ana Mungu aliona hii dunia vile ilivyo,
And God saw how this earth is.
Kenya yetu hii.
Our Kenya here, he raised our mother here, and they came here.
Akainua mama huyu na mzee wakaja hapa. Lakini nakwambia wote ambao wameinua maneno
But I'm telling you, all those who raise anything against him, to missionary here, right here,
kwa missionary hapa hapa hapa, wameshindwa kuokoka kabisa.
they're defeated to be saved completely.
Hizo nyumba zina taabu, zinasikitisha.
Those houses are in trouble and they're in very sad state.
Kumbe ukisimamishiwa mtu wa Mungu huyu hawekwi tu hivi hivi.
So if a man of God is raised for you, it's not just kept there just like that.
Kuna maneno ambayo yanawekwa juu yake.
There's certain things which are kept on him.
Si ng'ombe unapewa wewe, mtu uliye mtu mpaka saa hii, wewe mtu.
Not cattle. They're given to you who is a man even at this moment.
Badala unyenyekee ule tena, uendelee kula, uendelee kunywa, uendelee kufurahi.
Instead of you to be humble and eat, and continue eating, and continue drinking, and continue being happy,
Unakula mpaka ushibe,
you eat until you're satiated, and then raise up your hand.
uinue mkono, uinue na miguu,
You lift even the legs also.
uinue mkono.
You raise your hand.
Dhambi hii hufichika usijue.
Now this sin was hidden for you not to know it.
Utafute mimi nilifanya nini mimi?
Then you start saying, what did I do?
Mimi nilikuwa na wenzangu hapa.
I had my colleagues here.
Hata mwingine yuko hapa.
And one of them is right here.
Jana alikuja akalia sana.
He came yesterday and cried very much.
Akasema ambia nisikize haya yangu.
He said, what? I told him, no, listen to what I'm saying.
Akataja kazi nyingi amefanya ni sawa.
He mentioned so many works done here. That's all right.
Lakini mbona Mungu amezisahau hizo?
But then why has God forgotten all those things?
Na alisema hata sahau kazi yako ndugu.
And he said, you'll never forget your work, brother.
Na si kitu kingine ni huu mkono na miguu.
And nothing else but the hand and the foot.
Sasa kwa wakati huu Mungu anasema na sisi, si miguu hii.
Now, at this moment, God is talking to us not through these legs.
Ulienda kiroho huko kwa mtumishi wa Mungu.
You went very spiritually into the man of God.
Miguu ya kiroho, mikono ya kiroho.
Your spiritual legs and your spiritual hands.
Ukamdharau, ukamnena mabaya, ukamwona si kitu.
You despised him. You spoke ill against him. You saw him as nothing.
Leo
Today,
hukitu marudufu,
you are nothing in double ways.
una njaa marudufu, una masikini marudufu, una madeni marudufu, una mashaka marudufu.
You have so much hunger now, double the time. Your poverty is now double. You have so many debts in double form. You have double problems.
Uliruka mpaka.
You must have gone beyond the boundary.
Jana alikuja mmoja kule anaitwa Ndundi.
There came yesterday somebody. His name was Ndundi.
Asema tuliketi na Sami kule ofisini.
He said we started with Sami in the office there.
Sasa huyu Musa amepewa cheo hiki, mambo ya pesa hajui, mambo hii hajui, na mambo hii hajui, na mambo hii hajui.
Now this Moses has been given this rank. He doesn't know anything about money. He doesn't know about this. And doesn't know about this. And he doesn't know about this.
Sasa kiwa Mungu aliniweka hapa, unamwambia Mungu huyu hajui hiki, na huyu hajui hiki, na huyu hajui hiki, na huyu hajui hiki.
Now if God kept me here, you're telling God this one doesn't know this, and this one doesn't know this, and this one doesn't know this, and this man doesn't know this.
Si ulipita mpaka wewe?
You must have overtaken your own boundary. You are a teacher in the work of God.
Umwalimu kwa kazi ya Mungu. Unajifanya mwalimu kwa kazi ya Mungu.
You pretend to be a teacher in the work of God.
Unamfundisha Mungu.
You're teaching God.
Miaka 12.
12 years now.
Yule aliyesema hajui ndiye yeye anakuongoza na kuombea usiku na mchana mpaka saa hii.
That one who said he doesn't know, is that one guiding you, praying for you day and night, even at this moment.
Kama umuhubiri kuhubiri mpaka nikuwekee kidole lenses.
If you're a preacher, you cannot preach until I sign your license.
Haya, jitilie wewe, wewe ndio ukahubiri kama utashikwa na serikali
Okay, sign for yourself and go and preach if you won't be arrested by the government, with the Kenyan government.
ya Kenya. Bila kidole changu huhubiri Kenya hii, Tanzania, Uganda, hata huko ng'ambo.
Without my signature, I will never preach anywhere in this Kenya or in Uganda or in Tanzania or anywhere abroad.
Uliambiwa
You were told,
mtu yoyote kwa huyu Yusufu huyu
any man to this Joseph
asinyoshe mkono wala mguu, mimi ni Farao.
should never raise his hand, neither his foot. I am Pharaoh.
Sasa wewe umekutana na Farao wewe.
Now you have met with Pharaoh now.
Huli mpaka ukatubu kwa Yusufu.
You don't eat until you go and repent to Joseph,
Wataka hutaki.
whether you like it or not.
Umemchezea Farao kwa nini?
Why did you play about with Pharaoh?
Na hiyo nchi haina njaa mpaka leo, ni nchi.
And that land has no famine even today. It's a country.
Hata haya tulio nayo leo, ukitaka urembo ni nchi hiyo.
Now, whatever we have today, if you want any beauty, it's from that land.
Ukitaka kupaka humu mweupe we dada,
If you want to smear anything on your face to be white, sister,
weusi weusi humu na kuandika mikono humu, ufanya harusi ya ajabu ni Misri.
I wrote the blackness here, and writing anything on your hands like that, and have a wonderful wedding is through Egypt.
Ukitaka kutembea hivi na kufanya hivi ni Misri.
If you want to move along like this and do this, it's Egypt.
Mambo ya Yusufu hayo.
Those are affairs of Joseph.
Aliwabariki.
He blessed them.
Jana niliona vilemba hapa,
I saw turbans here yesterday.
watoto wa mama mwanzilishi.
Children of the founder mother. What? Yeah?
Vimebandikwa hivi juu
They're put like that, high up.
kwa mama.
The ladies,
Sijui leo wameviacha wapi.
I don't know where they have left them today.
Vaeni,
Wear them.
furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena sema furahini.
And he says, rejoice.
Hapana jikazakaza kama unaumwa na kichwa.
Don't pretend as if you have a headache.
Kinafanya kuwekwa tu nacho kinakubali.
Just keep it and then it agrees.
Kinasema mama mwanzilishi, kama si yeye kuongozwa na Bwana, kichwa hiki kilikuwa hakikai kitu, sasa kaa.
It says the founder mother, if you are not for her to be guided by the Lord, nothing would ever sit on this head. Now you can stay.
Kale kamutu kalitoka jela,
That man came from jail.
kanaitwa Yusuf.
His name was Joseph. Yeah?
Akapambanywa pambanywa, twende twende.
He was improvised and said, let's go.
Niende kwa nani mimi? Mimi nitarejeshwa jela mimi hapa.
To whom shall I go? I'm from the prison. I was no.
Yeye mwenyewe ndiye anakuita.
It's the man himself who is calling you.
Hata kuambiwa leo mimi ni Farao.
In fact, to be told today, I am Pharaoh.
Sikiza, jina langu ni hili. Mimi ni Farao.
Listen, this is my name. I am Pharaoh.
Usiogope.
Don't be afraid.
Na utatembea nchi hii yangu hii
I move along the whole of this country of mine, every area.
kila sehemu, ufanye yale niliyokuagiza na Mungu atakayokuongoza.
You do those things which I commanded you, and God will guide you.
Maana nimeona wewe una roho ya Mungu ndani,
Because I saw you have the Spirit of God in you.
na ndio utawaokoa hawa watu.
And it's you who will save people.
Sitaki kuweka mnyang'anyi.
I don't want to keep a robber here.
Wewe una hofu ya Mungu.
You have the fear of God with you.
Msichana wangu ndiye huyu, na gari ya pili ndiyo hii.
Okay, here is my daughter and a second chariot here for you.
Usiwe na wasiwasi, fanya kazi ya Bwana.
Don't be worried. Do the work of the Lord.
Lakini mtu asikunyoshee mkono na tena na mguu.
But any man should never raise his hand against you, and again should not lift his foot.
Unyoshe mkono kwa mtu uliyepewa na Mungu ule.
You raise your hand to somebody you are given by God for you to eat.
Kwa yeye ule.
You eat through him.
Ule na kubakisha.
You eat and have something to spare.
Na hata leo mnakula na kubakisha, ndugu zangu.
And even today you eat and spare, my dear brethren.
Mimi nilikuwa nakula kwengine mimi.
I had some different eating.
Nile paka zile zinaitwa pukupuku zile nifinye finye paka nazo ziwetonge nazo.
I ate even the remnants that I picked them up and eat them also.
Hadi nichukue nitupie kuku hivi.
Then you mean I take them and throw to the chicken?
Umbwa anapiga mkia nafikiri nitampa, simpi.
And the dog is there wagging his tail, thinking I'll give him the remnants.
Na finya finya tena ni uhodwe.
I won't give him. I put them together, and it's in fact it's yesterday's food.
Nifinye finye na huo mchunga wenyewe nifinye finye na tumboni.
I put it together with my bitter vegetable, all at the rest I put in my stomach.
Nikapata Mungu aliye ndani ya mwanzilishi.
I got God inside the founder mother.
Nakula na kubakisha na kutupia wanyama wale na kuku.
I ate and have something to spare and throwing to certain other animals to eat and chicken as well.
Mimi nitupe hata kandizi.
Do I throw away even a banana?
Hata kameoza tena tumboni vivi.
Even if it's rotten, I put it in the stomach all the same.
Ndugu zangu, Mungu hukusimamishia mtu hii dunia.
Oh, my brethren, God can raise somebody for you on this earth.
Hukuona una shida, mbele huna, nyuma huna.
He sees you the problem. Have nothing forward, have nothing behind.
Haya, mtu ndiye huyu.
Now here's the man.
Kama hutaki mtu wewe,
If you don't want anybody, then you will have no success.
huna kufaulu hii dunia. Utafaulu ufaulu na nani?
How will you succeed? With whom will you succeed?
Ndio wale Waisraeli wakainua mtu,
That's why the Israelites raised up somebody. They say, even his hands are very sufficient.
wakasema hata hii mikono yake inatosha, amechoka, tuinue.
He's tired, let's uplift them.
Hata kama una dhambi gani, una laana ipi, una umasikini upi, jamani, kuna kupita,
Whatever sin you may have, whatever curse you may have, whatever poverty you have, oh dear, you do that.
kuna kufaulu.
There's success.
Lakini hukutofaulu huku, wewe huna mtu,
But this lack of success means you have nobody.
unafanya kujaribu jaribu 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 jaribu.
You're just trying it and trying it.
Lakini Jumapili ya leo nawaambia, ondoka kwa kujaribu,
But I'm telling you this Sunday, go away from this trying.
simama kufanya kazi yenyewe.
Stand and do the work itself.
Toka kwa kujaribu jaribu.
Get away from trying.
Huko kunaitwa kusita sita,
That's called hesitation.
na sisi hatuko miongoni mwa watu wa kusita,
And you are not among those people who are hesitating.
tuko miongoni mwa wale wanaenda mbele,
We are among them, those who go going forward.
wanaenda mbele kutubu dhambi, wanaenda mbele kuacha dhambi, wanaenda mbele kutumikia Mungu.
They're going forward repenting sins. They're going forward to forsake sins. They're going forward to serve God.
Fuata watu kama hao,
Follow such people.
utatoboa hata kuliko wale wa jela wanaotoboa.
You'll go through more than the jail birds who have so many jail times go through.
Maana wanatoboa na ni waizi hivi hivi.
Because they're going through it and they're thieves all the same.
Hakuwaokoe kule kutoboa kwao, kidogo wanarudi huko huko.
And they're going through that to save them. After a little while, they return there.
Lakini unatoboa kwa kuacha dhambi kabisa,
But you go through by forsaking sins completely.
na Mungu atakusikia maombi yako.
And God will hear your prayers.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hili, ndugu zangu, kuinua mguu, kuinua mkono,
Therefore, this thing, my brethren, raising up your foot, lifting up your hand,
kuinua mguu, kuinua mkono.
lifting up your foot, and lifting your hand.
Hata mikutano mingine mnaifanya hii,
Even these meetings you're doing,
mnaita wahubiri, mnaongea, hata kama mnapanga ya hapa,
you call the preachers and you talk together. Even if you're planning things of this place,
wewe una kibali kweli cha watu wawili unawaweka pamoja?
do you have the authority for that? You keep two people together.
Serikali ikija na kubeba,
If the government comes, it will carry you away.
wewe ni nani?
Who are you?
Mimi ni mhubiri, mimi ni pastor, mimi ni pastor.
I'm a preacher. I'm a pastor.
Na kiongozi yuko wapi?
And where's the leader? Oh, no.
Sisi sote ni mapasta.
All of us are pastors.
Kiongozi yuko wapi anaoongoza nyinyi mapasta?
But where's the leader who is leading you, the pastors?
Yuko huko, simameni twende.
Oh, he's there. Stand up, we go.
Ndio yakawekwa haya.
That's why these things were recorded here.
Ujijue wewe huna mahala pa kuinua mkono, huna mahala pa kuinua mguu, utaishi tena uende mbinguni vizuri.
That you know yourself, that you have nowhere to raise, to lift your hand or to lift your foot. You live very well and go to heaven very well too.
Una vita na yeye aliyeambiwa usiinue mguu kwake.
You are at war with that one to whom you're told never to lift a leg to him.
Una vita na yeye aliyeambiwa usiinue mkono kwake. Kwa nini?
Or why are you at war with him whom we are told never to raise a hand to him?
Huwa unataka nini?
What do you want then?
Siku moja nilijenga kanyumba kule kwangu.
One day I built a house at my place.
Kulikuwa kuja kwa kwangu ni kwetu, ni kwa baba.
It had never been my place. It was our place. It was my father's place.
Baba mwenyewe yupo.
But my father was there still.
Ajenga kanyumba kangu pale.
I built my little house there.
Kanaitwa kienyeji.
It was the native house.
Sasa kanambia,
Now he told me,
umechimba mashimo hapo eh?
have you dug your holes there? Oh, yes.
Hapa hapa usijenge.
No, don't build there.
Jenga huko.
You build this side.
Nikamwambia baba,
I told my father,
ambapo amenizuia na ni kwake, ambazo amenizuia hapo, hata huko nako sijengi.
and this is his place. Now that you've hindered me from working there, I won't build there either.
Nikainua mkono, hata huko nako sijengi.
I raised my hand saying, I won't build there either.
Na mkono wa baba uliowekwa na Mungu unionyeshe pa kulima, unionyeshe pa kujenga, unionyeshe hata pa kuoa, unionyeshe hata kazi ambayo itanifaa.
And but my father's hand was kept by God to show me where to cultivate, to show me where to build, to show me where to marry, to show me about some job that would be good to me.
Nikasema sifanyi.
I said, I won't do it.
Basi mzee nikaona amechange uso wake.
So my father, having changed his face,
Akaniambia, nauliza, yani wewe unashindana na mimi?
he told me, I'm asking you, are you competing with me?
Hilo moja tu.
Just one thing.
Ninakuuliza wewe unashindana na mimi?
I'm asking me, are you competing with me?
Nilisikia hata nataka kuendesha saa hizi.
I felt like diarrheaing at the very moment.
Tumbo limechafuka tayari.
My stomach was defiled immediately.
Nikasema ni basi.
I said, no, that's all.
Nikanyosha mkono pale paliponyoshwa na baba nijenge.
I set my hand right there where my father showed me to build.
Ndio leo hata watu wa Mungu wamenijengea hapa.
That's why today, even the people of God have built a house for me there.
Panaitwa sasa ni kwa mchungaji.
It's called now a plate, the home of the pastor.
Nilikubali mkono wa baba.
I accepted the hand of my father.
Wewe unasumbuka hapa.
But you're suffering here.
Rudi nyuma ndugu yangu.
Go back, my brother.
Ulianza vipi huko kwenu?
How did you start back there in your home?
Kwa sababu ulitoa mema.
Because you're called for good things.
Na ya mema ukiona hayaji kwako.
I do find these good things don't come to you.
Rudini huko manyumbani kwenu, mlikosana na nani?
Then go back to your homes and see what mistakes you transgressed there.
Ni nani ambaye hata saa hii huna amani naye huko?
Whom do you have no peace even at this moment?
Huna amani naye.
You have no peace with them.
Huyu ndugu anasema jana
Judy said yesterday,
mimi nilikaa huko juu, na leo mimi hali yangu nimeshangaa ni kwa nini.
I sat up there. And today, my state, I'm amazed why.
Nilikaa na wenzangu tukasema huyu hata tuokoa huyu,
I stayed there with my colleagues. We said, this man, he will never save us.
hata sijui mashaka haya yamewekwa hapa kwa nini.
I don't know why these problems have been kept here for.
Maana hao ni Waamerika, ni Waingereza, ni Majapani,
Because the Americans, they are Englishmen, and the Japanese, they know everything.
wanajua kila kitu. Lakini huyu aliyewekwa huyu
But this one was kept here.
ni wa kutafasiri ndoto za watu.
He just translates out people's dreams.
Tusomee ndugu,
Read for us, brother.
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri.
And Pharaoh said unto Joseph, I am Pharaoh, and without thee shall no man lift up his hand or foot in all the land of Egypt.
nchi yote.
The whole land.
Na Bwana anasema katika Ezekieli,
And the Lord says in Ezekiel,
mkichagua mtu kati yenu
if you choose one among you
awe mchungaji wenu,
to be your pastor or your shepherd,
awe mlinzi kwenu.
or to be a protector to you, this is your God.
Huyu ni mlinzi wetu huyu. Adui akija anapiga tarumbeta.
If the enemy comes, he will blow the trumpet.
Adui akija anapiga tarumbeta.
If the enemy comes, he'll blow the trumpet.
Umasikini ukija anapiga tarumbeta.
If poverty comes, he'll blow the trumpet.
Dhambi ikija anapiga tarumbeta.
If the sin comes, he'll blow the trumpet.
Mtu asiposikia tarumbeta hiyo,
If one doesn't hear the trumpet,
upanga utakuja juu yake.
The sword will come upon him
Kumukate.
to cut him.
Sasa unajua kazi ya mhubiri.
And you know the work of the preacher?
Wewe unamuotaota na jamani, huyu amepewa ni mlinzi.
You keep pointing at him, and yet he was given to be your God.
Nchi haina mvua,
The country has no rain.
jua la waka jamani.
The sun is very hot there.
Haya, hiyo ni kazi ya yeye achungaye.
Okay. That is the work of that man who is tending.
Kazi ya huyo mlinzi.
The work of that God.
Watu watakula nini?
What will people eat?
Hawana mboga, hakuna maji, wanyama wanakufa.
They have no relish. There's no water. The animals are dying.
Anapewa piga tarumbeta ya maombi.
He'll be given to blow the trumpet of prayers.
Tunapiga tarumbeta ya maombi.
Then he blows the trumpet of prayers.
Mbingu hazina hata jua, wingu.
When the heavens don't have even a cloud, there's no cloud up there.
Wingu hakuna. Tunashangaa na mtu huyo naye amepewa na Mungu.
And we're amazed by this man now. We're given by God.
Anapiga tarumbeta ya maombi, tarumbeta ya maombi.
He's blowing the trumpet of prayers. A trumpet of prayers.
Wiki mbili mawingu yanajaa mbingu.
After 2 weeks, the skies are filled with the clouds and it starts raining.
Mvua inanyesha mpaka saa hii mahindi yako mashambani yamejaa.
Even at this moment, there's plenty of maize in the farms.
Si kazi ya mlinzi hiyo.
Isn't that the work of the God?
Mtu kama huyo utafuna mahindi tena useme simpelekei hata mwenga,
Now, such a man, you chew your maize and then you say, I won't take to him even one.
bali tulilima sote.
Did we cultivate together? What?
Hai.
What?
Yanasemwa ndugu zanguni, si kama nasema kichaa, yanazungumzwa.
These things are talked to, my dear brethren. I'm not mad.
Nazungumzwa.
They're said.
Kama sikuvumbama mimi nikainama mimi.
If I didn't bend to dig, yeah? Huh?
Alafu mwasema sijui magunia mangapi yaende.
I didn't say I don't know how many bags to go there. I won't take there anything.
Sipeleki. Mmoja alikuja hapa akabariki gunia missionary,
One came here. He gave a bag of maize to missionary,
gunia Mnyambo, gunia Musa.
another bag of maize to Mnyambo, another bag to Moses.
Siku mbili ndugu zangu anatuletea majembe.
After 2 days, my brethren, he brought hoes to us.
Hodi.
He knocked.
Jembe ndilo hili.
Here's the hoe.
Natoka wapi?
From where?
Natoka kwa Mkuruto.
From Mukuruto to missionary, another hoe.
Kwa missionary nako jembe. Kumbe anatuambia yale magunia yafanya kulimwa.
And then he was telling us, you have to cultivate to get those bags.
Haya karimenigeni.
Okay, go and dig and cultivate your own.
Akatuambia kiduruma chake.
He told us in his Duruma language that we go and cultivate our own maize.
Tukalime yetu. Leo tumempita Mkuruto,
Today we've taken him, the Mukuruto.
tunavuna magunia zaidi ya 200.
We harvest more than 200 bags of maize. Oh no.
Si kama tulikwazika, sisi tulifurahia.
Not that we were offended, we rejoiced.
Ama ametufundisha kulima.
God has taught us how to cultivate.
Missionary akanunua tinga lenyewe.
In fact, missionary had to buy a real tractor.
Hata ile jembe lake tulijua liko wapi.
We don't know where his hoe is at the moment.
Tunakula mahindi ya kulima na tinga siku inama huko.
We're eating maize through the plowing of the tractor, not bending there.
Ndio nawaombea hili neno.
That's why I'm praying for this thing, yeah?
Mungu akiweka mtu akuongoze,
If God keeps anybody to guide you,
kuna amri Mungu hutoa,
there's a commandment that God gives.
na alitumia Farao.
And he used Pharaoh.
Na ukisoma Wafalme wa Kwanza 13:4-6,
And he freed the first Kings 13, 4, and 6.
Wafalme wa Kwanza
First Kings
13:4-6, maneno nawakumbusha ya kuotaota hapa jukwani hapa,
chapter 13, verses 4, 5, and 6. I remind you, I'm reminding of these things of pointing at the pulpit, pointing even at the preachers, pointing even at the leaders.
kuotaota hata wahubiri, kuotaota viongozi. Wengine dhambi yao ni hiyo,
Some, that's their sin.
wanapata laana hapa.
They're getting curses from there.
Uchukie neno ulionywa na ni kweli.
You heard and you want and you say it's very true.
Wale msukuma Musa, dhambi ya kusukuma, unasukuma, unasukuma, unasukuma kwako nyumbani, unasukuma mkeo, unasukuma watoto wako, unasukuma hata mumeo.
They pushed away Moses. The sin of pushing away. They pushed him away. They pushed away and pushed in your house. You push away your wife. You push away your children. You push away even your husband.
Jana aliniambia hivi,
So he told me this yesterday.
hata hakunijibu.
He didn't answer me.
Tangu siku hiyo, tangu siku hiyo, tangu siku hiyo, tangu siku hiyo, Wewe unaona ni wewe, lakini hiyo ni dhambi ya kusukuma.
From that day, from that day, from that day, from that day, And you think it is you, but that's the sin of pushing away.
Si wewe, ni dhambi ya kusukuma.
It's not you, it's the sin of pushing away.
Na kama unasukuma hata utumbo wako,
And if you're pushing away your own intestine,
atakayeteseka kesho ni nani? Si ni wewe?
then who will suffer tomorrow? Isn't it you?
Huo ni uchawi.
And that is now witchcraft.
Kwa Biblia unaitwa mfundo.
In the Bible, it's a curse.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakauka, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
And it came to pass, when King Jeroboam heard the saying of the man of God, which had cried against the altar in Bethel, that he put forth his hand from the altar, saying, Lay hold on him. And his hand which he put forth against him dried up, so that he could not pull it in again to him. The altar also was rent, and the ashes poured out from the altar, according to the sign which the man of God had given by the word of the Lord. And the king answered and said unto the man of God, Entreat now the face of the Lord thy God, and pray for me, that my hand may be restored me again. And the man of God besought the Lord, and the king's hand was restored him again, and became as it was before.
Kuna maneno yasiyookoa mtu,
The things we don't save anyone.
ni kuwa kinyume cha yeye aliyekuletea habari njema za kukuokoa.
It's being contrary. It's to be against that man who brought to you the good news that can save you.
Kipofu mmoja aliambiwa na Mafarisayo, huyo mtu hakutoka kwa Mungu,
One blind man was told by the Pharisees, that man never came from God,
maana jana alifanya muujiza wakati ambao si wakati wa kuombea watu.
because he performed a miracle. There was no time to pray for people then.
Waacha kumtukuza.
Now stop glorifying him.
Wewe sifu Mungu ndiye alikuhurumia.
Just praise God who sympathized with you.
Sifu Mungu ndugu.
Praise God, brother.
Hii mambo ya kusimama kanisani, Bwana asifiwe.
Now standing in the church and say, praise the Lord.
Hata lile kusema nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
If that one say, I'm so grateful to the God of the founder.
Mwingine hajengwi.
Some of these people are not edified.
Dhambi yake ni hiyo tu.
And that's his sin.
Una roho unataka tu inakusukuma usitaje mtu.
You have a spirit. That sin is pushing away from mentioning anyone.
Na Mungu anatafuta mtu.
And God is seeking somebody.
Huyo kipofu akasema,
That blind man said,
nyinyi mwasema na dhambi, mimi sijui.
you say he's a sinner? I don't know.
Najua neno moja, nilikuwa sioni na sasa mimi ninaona.
I know only one thing. I was blind, I couldn't see, and now I'm able to see.
Likamfanya hilo, akakutana na mwana wa Mungu, kanisa likawa kwa nyumbani,
That thing made him to meet the Son of God, and the church was built at his home.
amani ikawa nyumbani mwake.
And the peace came into his house.
Kama na dhambi mimi sijui.
If he's a sinner, I don't know.
Walimtaka wamshirikishe uovu wao,
They wanted to share with him iniquity, and they are opposing
upingaji wao, ya kuwa na Mungu na mhubiri huna.
to have God only without the preacher.
Uwe na Mungu tu.
That you have God only.
Makanisa yaliyo na Mungu tu,
The churches with God only, which have God just alone,
yaliyo na Mungu tu peke yake hayana kufanikiwa.
they have no success at all, they have no prosperity at all.
Na ndugu yote au dada ambao wana Mungu tu na hawana mtu.
And any brother or sister who just have God only and they don't have anybody.
Hii Biblia yangu inasema, amini Mungu uwe imara, amini nabii ufanikiwe.
My Bible says, believe God to be established. I believe the prophet to be prosperous.
Kufanikiwa na kupata kwa mtu, maana huyu mtu ndiye atakuongoza.
Prosperity you get from a man. Because this man is the one who will guide you.
Tolea Mungu hivi na tolea Mungu hivi.
Give out to God like this and give out to God like this.
Sauti umesikia kweli, lakini la kufanya hujui.
You've heard the voice, all right, but you don't know what to do.
Utamwendea mtu, nina sauti nifanye nini?
You'll go through to the man. What do I do with that voice?
Enda kwa hili ndugu, enda kwa hili ndugu, enda kwa hili ndugu.
Go by this one, brother, and go by this one, brother, and go by this thing, brother.
Sasa unafanya, una ushahidi wa Roho Mtakatifu kutokana na mtu wa Mungu.
And then you do.
There were big witness from the Holy Spirit through the man of God.
Si ndio hapo unatoboa baraka zako.
And that's when you'll go through your blessings.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jana nilikuwa na ndugu wawili hapa.
I had two brothers here yesterday.
Wana afya nzuri.
They're very healthy indeed.
Mmoja anaitwa Pastor Zia,
One's name was Pastor Zia,
mwingine Pastor Jimmy Karisa.
and another one was Pastor Jimmy Karisa.
Wakasema ni kweli kabisa.
They said it's very true indeed.
Naambia nyinyi si wanafunzi wa missionary.
You are not disciples of missionary.
Hapana.
No, no, no.
Mbona hamna maarifa ya dunia hii ya kupita hapa na tupite hapa, kesho tufanikiwe?
Why don't you have any prudence of this earth? Passing through here and for passing through here, then we prosper tomorrow.
Wakasema mwalimu wetu alikuwa Mzee Malolo.
They said our teacher was Mzee Malolo,
Yeye alikuwa anapinga kabisa mambo ya kulima.
who was opposing completely these affairs, these farming affairs.
Yangu ni injili through.
Mine is the gospel throughout.
Mkutano kama huu anasikia kuhubiri saa hii na jioni tena kuhubiri tena.
In a meeting like this one, he'll preach at this moment and goes to preach again in the evening.
Tena nahubiri kweli, na mtaokoka, mupone, miujiza ifanyike, lakini neno akuongoze upate kitu hii dunia hana.
And he'll preach very much, and you'll be saved, you'll be healed, and the miracles will be performed. But it has nothing like guiding you to get anything on this earth.
Hana kabisa.
He doesn't have it at all.
Hana elimu hiyo.
He doesn't have that knowledge.
Na hasikii mtu.
And he doesn't hear anybody.
Wakasema wewe ni mhubiri wetu.
They said this was our preacher.
Tulimpokea sana.
We received him very much.
Niliposhuhudia huyu ndugu akaniambia jana.
When I testified, this brother told me yesterday,
Anaitwa Ibrahim.
his name is Abraham,
Kijana wetu amekuwa hapa.
our young man who's been here.
Akaniambia na mimi nimegundua.
He said, I've also discovered there's one preacher prayed for me.
Nina mhubiri mmoja aliniombea. Vile alivyo yeye nami niko hivyo.
I'm exactly the way he is.
Sina maarifa ya kupata hiki na kupata hiki na kupata hiki na kupata hiki.
I have no prudence to get this and to get this and to get this and to get this.
Akaona watu wakamuongoza wahubiri wenzake.
He saw people, his fellow preachers, and guided him.
Sasa ikiwa wahubiri kama hawa wameombea nyinyi, tena ni walimu wenu mnawapokea sana, ni vizuri.
Now, if such preachers prayed for you, and they are your teachers, you receive them very much, and that's all right.
Lakini nawaambia asubuhi ya leo
But I'm telling you this morning,
mimi nimetoka machozi sana.
I really shed tears.
Yaani miaka hii 12 nina wandugu wamenipa mzigo mzito sana.
That means all these years, 12 years, of brethren have given me a very heavy burden.
Ndio Bwana akanikumbusha hawa waliongozwa na nani?
That's why the Lord reminded me who guided these people.
Washuhudie wewe nao ulikuwa mwalimu wa nani, mwalimu wako ni nani?
Testify to them who your teacher was.
Kwa sababu nimempa tabu missionary sana.
Because I've given so much trouble to missionary.
Mama amenilisha muda mrefu.
A mother here fed me for a long time.
Muda mrefu sana.
For a long time I did.
Sili mpaka yeye amenihurumia kuleta kikapu cha unga.
I don't need. Until she brings a basket of flour at my house.
Ni mshirika wa hapa jamani.
I was a follower of this place here.
Hata mission aliponiambia wewe hu mwanafunzi wangu, nilishangaa sana.
When missionary told me, you are not my disciple, I was very much amazed.
Na mimi siendi kanisa lingine.
And yet I don't go to another church.
Akaniambia hapana, wewe hu mwanafunzi wangu.
He told me, no, you're not my disciple at all.
Wanafunzi wako, walimu wako wako huko huko, akawataja.
Your teachers are out there, he mentioned them.
Nikaenda nyumbani mwangu wapendwa, watoto
I went back to my house, my beloved. Children,
na vitanda vile vya kuvuta vile.
at the beds which you have ropes.
Vinaitwaje jamani?
What do you call them?
Kitanda vya mwakisu
The beds you call makisu and mats, and without any mattress on them.
na mikeka, kagodoro hata sina, umbu zinakula zikienda,
And the mosquitoes bite these people and go.
kochi la kukalia kweli tumeweka vitambaa, lakini misumari iko ndani, ukikaa inakurusha.
And the chair, the sofa that to sit on, surely we've got some cushions there, but there are nails, and when you sit down, they prick you.
Pilo ni koti la ndugu mmoja linibariki,
And the pillow was the coat of certain brother who had blessed me.
na mimi ni mwanafunzi wa missionary.
And yet I'm a disciple of missionary.
Hilo likanifanya nifunguke macho.
That made me having my eyes opened.
Nikasimama hapo kwa kitanda changu, mwanzo nikaangalia vya watoto na hapo kwangu, nikasema, nikapiga magoti, mimi ni muongo,
I stood there. In fact, first of all, I looked at the bed of the children and my bed too. I knelt down and say, I'm a liar.
mimi ni muongo.
I am a liar.
Hali niliyo hii si ya kiongozi wangu kabisa.
The state I'm in like this, it's not for my leader at all.
Ni huyu kiongozi wangu huyu
And this leader of mine,
Mimi ionyesha nilinyosha mkono kwake.
It shows like I straightened my hand against him.
Tena na miguu kabisa.
In fact, with the legs as well.
Mungu nisemee.
Oh God, forgive me.
Nisemee, mimi niliwachwa na Mungu kwa kunyosha mikono kwa missionary huyu.
Forgive me because I was left by God for raising my hand to missionary.
Nina mafundisho alinifundisha mimi nilikataa.
Whatever he taught me, I refused.
Akitaja kutoa.
If he mentions giving out, I said, do I refuse?
Kwani mimi nakataa? Si ni umasikini wangu.
It's because of my poverty.
Nimenyosha mkono.
I put up my hand forward.
Ukitoa vitu utapata vitu.
If you give out things, you'll get things.
Mimi sikatai.
I don't refuse.
Ni kwa sababu sina.
It's because I don't have.
Ni kwa sababu sina.
It's just because I don't have.
Anaambia wewe una ugumu wa babako.
He told me you have the meanness of your father.
Tena una ugumu wa laana.
And you have this meanness of curse.
Utakufa masikini Musa.
You'll die poor, Moses.
Ukitajwa kutoa,
When giving out is mentioned,
ni mpaka niende nikahesabu.
I've got to go and count. Yeah?
Hilo peni naenda kwa kikapu, tena hilo peni nataka change.
The 10 cents. I go to the basket, and the 10 cents, I want some balance there.
Nitie ndururu, ndururu niregeshe.
I put 5 cents in there, and I return the 5 cents in my pocket.
Haya, mimi ni mwanafunzi wa missionary.
Then am I a disciple of missionary?
Missionary anatia zote.
Missionary puts in everything, and I go to the basket.
Mimi nimeenda kikapuni natafuta change.
I want the balance back to me.
Shilingi natoa peni, mengine anayaweka.
Shilling, I give out 10 cents, and I keep the rest.
Wanangu wakapate maamuri na
For my children get some dumplings also.
hey, nilisumbuka mimi.
Yeah. I really suffered.
Ninasikia lakini nguvu iko ndani yangu.
Out here, but there was some strength in me.
Si ndio ndugu zangu, nikatoa sumuni na kusema nanifu.
That's why I gave out 50 cents and said, let me die.
Kiongozi wangu hana lugha hiyo.
My leader didn't have that language.
Mimi nina lugha ya kusema haya nanifwe.
But I had the language saying, okay, let me die.
Kwa kutii hivyo pepo akanitoka masikini.
By obeying that thing, the devil of poverty got out of me.
Leo nasikia amani ya kutumikia Mungu zaidi.
Today, I feel lots of peace for serving God a lot more.
Zaidi. Zaidi sana.
Very much more.
Sasa ya makanisa yana tabu, nyinyi mna tabu huko.
Now this church is in trouble. You are in trouble.
Mkiona mna tabu huko makanisani mwenu humu, hamuna mbele, hamuna nyuma, hamuna heri yoyote.
If you find out troubles in churches, you have nothing forward, nothing behind you. You don't have any blessedness at all.
Geukeni Jumapili hii ya leo hii,
Now change this Sunday.
mtaona maajabu.
You'll see wonders.
Amen.
Amen.
Na nyinyi muamini Mungu mwanzilishi, mikono yenu itarudi ifanye kazi.
And you believe God of the founder, your hands will start working again.
Maana hii dunia jamani, iga aliyefaulu.
Because this earth, my dear, copy that one who succeeded.
Mtu amefaulu kibiashara, mwendee mwige nao umefanya nini?
When I succeeded in business, go to him and copy from him and say, what did you do for that shop to be full now?
Hata duka lile limejaa, na duka lile limejaa,
And that other shop is also full.
na duka lile limejaa.
And that shop is fully stocked.
Juzi tumeweka kabanda pale ka kuangalia mchezo.
We kept a little hut there, or a kiosk, to watch the football teams.
Watu wanamenyana huko ndi ndi ndi
People are struggling there, playing in the football matches.
ndi ndi. Nikaona nimepata 4,000.
I saw myself having seen, I've got 4,000 shillings.
Wanaanguka, mimi napata 4,000 huko.
When they're falling off, I'm getting 4,000 shillings here.
Mbona huwezi kuniiga?
Then why don't you copy from me then?
Wewe unaangalia unatoa shilingi 20.
You're watching it, you're giving us your 20 shillings.
Nimeungaunga hata zimepata 40,000.
I put it together until I've got now 40,000.
Kesho nenda nunua ng'ombe, niweke hiyo ng'ombe ni ya kombe la dunia.
I'm going to buy a cow tomorrow. I keep that cow for the World Cup.
Unakamua nini ndugu?
But you're milking, brother.
Maziwa ya kombe la dunia ni shwari.
The milk for the World Cup, this one.
Wewe umeondoka na hasira tu.
And you leave very angry. Yeah?
Aliyeanguka tumeangalia, aliyefaulu tumeangalia, alafu ng'ombe ya kombe la dunia.
We've watched that one who dropped. We've watched that one who succeeded. And we get the cow for the World Cup.
Makofi!
Wamjuao Mungu wao wa Miracle Revival Fellowship
Those who know their God of Miracle Revival Fellowship, they'll be very brave and doing exploits.
watakuwa hodari na kutenda makuu. Wamama wa Miracle Revival Fellowship
The ladies of Miracle Revival Fellowship,
chini ya maongozo ya mwanzilishi mtakuwa hodari na kutenda makuu.
under the leadership of the founder mother, you'll be brave and do exploits.
Amen.
Amen.
Mwimbe wimbo huo.
Just sing that song.
Wamama wa Miracle Revival Fellowship watakuwa hodari na kutenda makuu. Wacheni watu waseme yao, kuwe nini?
Let people say what they want, but whatever will be, be very brave.
Utakuwa hodari. Hodari kwa kuzaa, hodari kwa biashara, hodari kwa kila maendeleo, hodari kwa kulima, hodari kwa masomo, uhodari kwa kupita mahali hapapitiki, unapita
Brave in giving birth, brave in your business, brave in every progress, brave in farming, brave in education, brave in passing through an impassable place. You just pass
na kutenda makuu.
and doing exploits.
Unalolitenda ni kuu, unalolitenda ni kuu, unalolitenda ni kuu, unalolitenda ni kuu.
Whatever you do is great. Whatever you do is great. Whatever you do is great. Whatever you do is great.
Wakati wa kuwa kiholela holela umepita.
The time of staying loosely is passed away. Yep.
Wakati wa kusema nina maneno lakini nataka sawe,
The time of saying, I have things to say, but I'm waiting for my grandfather.
zinaitwa nyakati za ujinga hizo.
That's days of ignorance.
Mungu alituangalia hatukupata kitu.
God looked at us, we didn't get anything.
Sasa tunatubu.
Now we're repenting.
Amen.
Amen.
Wakati wa kutenda makuu,
A time of doing exploits.
mama nyinyi igeni wale wa mama zamani.
Ladies, just copy from the old ladies.
Waliangalia Elisha anapita.
They saw Elisha passing by.
Anapita.
He was passing by.
Anapita.
He was passing by.
Wakamuona huyu ni mtu wa kumhudumia.
They saw him as a man to be served.
Ukisoma Waebrania
If you read the book of Hebrews chapter 6, verse 9
6:9 hadi 12.
up to 12.
Wakaona huyu ni mama kumhudumia, huyu ni ndugu wa kumhudumia.
They saw him as a man to serve.
Sihudumie kila mtu, hata walevi, waongo, wajanja, malaya, washarati.
We don't serve everybody. Even drunkards and those adulterers, and they know this man, I shall serve him.
Akajua huyu nitamhudumia. Akamuuliza mumewe, unaona huyu mtu apitaye mara kwa mara,
She asked her husband, you see this man who keeps passing here every now and again?
huyu si kama wengine, huyu ni mtakatifu wa Mungu.
He's not like other people. He's the holy man of God.
Akashika kazi hapo kuchagua mtu aliyefaulu, ambaye ukimhudumia huyu atakuombea, Mungu atakuinua, chochote ambacho hata ungepata unapata.
She had to do that work, choosing somebody who succeeded, who, if you minister him, he'll pray for you, and God will uplift you. Whatever you never get, you get.
Wataka mtoto wa kike utapata, wataka mtoto wa kiume utapata, wataka mali gani dunia hii utapata.
If you want a daughter, you'll get. If you want a boy, you'll get. Whatever wealth you want on this earth, you'll get it.
Si mtu basi aliyefaulu akuweke mkono yeye, akuongoze yeye, akuombee yeye.
This is somebody who succeeded then. Then he puts his hand on you. He guides you. He prays for you.
Si kila mtu.
It's not everybody.
Mzee Jembe juzi alikuja hapa kutoka Kaloleni,
Mr. Jembe came here recently from Kaloleni.
mtoto wake amekata mtu panga nki,
His child had cut somebody's hand with a panga.
akaambiwa
Was told what?
uliambiwa utoe pesa ngapi?
How much were you told to give out?
100,000.
100,000 shillings.
Jembe akasema mimi ziko wapi?
Jembe said, where is all that money?
Akamwambia yule mtu, mimi na mzee wangu mimi.
He told that man, I've got my old man.
Una mzee wako?
You got your old man?
Yuko wapi? Sasa nakaa huko Mariakani.
Where is he? He said he stays at Mariakani. Okay.
Akaja akamwambia, na wewe unaniacha nifuatwe na watu, mimi ni mzee na kitu.
He came and I told him, now look. You say these things out there that people follow me. Do I have anything?
Akasema basi hilo liliniokoa mimi.
He said, but that thing saved me.
Kusema mimi na mzee wangu, ngoja niende kwa mzee wangu.
I said, I've got my old man. Let me go to my old man.
Oh, haya, enda kwa mzee wako.
I see. Okay, go to your old man.
Ana maneno mazuri huyu.
He had some good words, also, that one.
Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu.
For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which ye have showed toward his name, in that ye have ministered to the saints and do minister. And we desire that every one of you do show the same diligence to the full assurance of hope unto the end, that ye be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises.
Kuna kubariki kanisa na kuna kubariki wandugu na kuna kuamua upya kuwa mhuduma.
There's blessing the church, and there's blessing brethren, and there's deciding anew to be a minister.
Kuamua nyi wa mama kuhudumia hili kanisa kabisa kabisa kabisa, vizazi na vizazi.
To decide as ladies to minister this church completely, generations and to generations.
Sikujaribu, ingieni kabisa kuwa wahuduma.
Not just trying. Get right in to be ministers.
Jengo kama lile ukiona halimaliziki, sijui ni mwaka wangapi sasa
Such a construction that we have down there. If you find it's not completed, I don't know which year this year now is, it's not completed.
halimaliziki, kitu limekosa ni nini?
What has it missed?
Hakuna watu wa kuwa wahuduma wa hilo jengo.
There are no ministers for that building.
Ndio Mungu amewaita sasa mhudumie hilo jengo.
That's why God has called you now to minister to that construction.
Tukimaliza hilo, tunalihudumia lingine, tunahudumia lingine.
After that one, we minister another one. We minister another one.
Ni Tanzania, ni Kenya, Uganda, wamama wa kuhudumia makanisa na wahubiri, kazi ende mbele, wahuduma.
In Tanzania, in Kenya, in Uganda. There is who minister the church and preachers for the work to go forward. Ministers.
Mashetani huja ukawanyang'anya hizo huduma hizo.
The devils come and take away all the ministry.
Sasa mtakuwa watu wa manunguniko, kulaumu, maana baraka hamuzioni.
And you become people who murmur, blaming, who don't see the blessings. Yep.
Mnatoa kweli, lakini baraka zile marudufu hamuzioni.
You give out all right. But you don't see the double blessings.
Milango ile mizito mizito hamuioni.
You don't see even the heavy doors for you.
Milango ile mizito, hata kama undila ukutoke, hata kama
Those heavy doors. Even if you're important, the importance get out of you.
utasa ukutoke.
Even if you're a burden, the burdens to get away from you.
Yule mama alimhudumia Elisha, akaambiwa, mbona umetutunza namna hii?
That lady who ministered unto Elisha was told, why have you taken care of us like this?
Alikuwa hatoki pale.
He never got out of that place.
Hata kukija wageni ananiambia, mimi na mwalimu wangu hajakunywa chai.
She never got out of there. When guests come, she would say, no, my teacher has not had her tea.
Kwa hivyo wadada, mtanisemee sina maneno mengi sana kwenu,
So, sisters, forgive me, I don't have so much to say to you.
maana nina mtu wa Mungu huko nyumbani.
Because I have a man of God in my house there.
Bila mimi huyo hakuna mtu anamtunza hapo.
Without me, there's nobody who will take care of him.
Hata mimi sina safari nyingi kwa sababu ya huyo.
In fact, I don't travel too far because of that man.
Wazee walipokuwa naondoka,
Okay, when the elders were departing,
mtumishi akauliza, huyu tumfanye nini?
the servant asked, what do we do to this man, this woman?
Wewe hujui mambo ya huyu mama.
Then he said, don't you know the affairs of this lady?
Mwanzo mumewe ni mzee.
First of all, her husband is very old.
Ni mzee, yeye hazai, na mumewe ni mzee.
He's very old. She cannot get children.
Hata hiyo maneno yalimwisha kitambo.
And the husband too old to do anything like that now.
Ni usingizi tu moja kwa moja.
It's all sleep straight on. I see.
Kuna neno.
It's all right.
Mimi naamini hilo ni hili.
What I believe is that
Hapa hata mwakani
from here, during the time of the season next year, in fact, this old man will resurrect.
mwanzo huyu mzee atafufuka huyu. Atarudi kijana mwenyewe.
He'll become very young.
Wow!
Huh?
Akina mama, kama huko kuna maneno yamelalalala, leo ni mwisho.
Ladies, if the things which are sleep there, today is the end. Yep.
Akaambiwa huyu mzee mwenyewe, huyu mzee
So this old man
aliharibika kitambo.
got spoiled long time ago.
Hakuna neno.
It's all right.
Elisha akasema huduma hii, huduma inaokoa jamani.
Elisha said, this ministry, Ministry saves dear.
Huduma inaponya mtu.
Ministry heals somebody.
Huduma inafufua hata vilivyokufa, hata vilivyomalizika.
Ministry resurrects even the dead, even those ones which are completely finished.
Huduma.
Ministry.
Mungu hasahau kazi ya mtu.
God doesn't forget anybody's work.
Mungu hasahau kazi ya mtu.
God does not forget anybody's work.
Ndiyo hatasahau kazi yenu, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
That's why he won't forget your work, because he's very faithful.
Amen.
Amen.
Wewe endelea mbele na kazi ya Mungu.
Just go on with the work of God.
Kama mama yule Dorcas.
Like that lady Dorcas, she would bring some materials.
Naleta vitambaa. Jamani, ugonjwa ukaja akamchukua.
Oh dear, disease came and took her away.
Petro akaitwa, akaambiwa mama huyu, angalia vitambaa vyake.
Peter was called. And I was told, this lady, look at these materials she's brought here.
Watu wana huzuni.
People are very sad now, very sorrowful.
Kazi yake ile ikamfufua.
All that work she did resurrected her.
Dorcas akarudi kazini tena.
Dorcas came back, started going back to the work again.
Na hata kama we nawe ulikuwa na kazi nzuri na leo umelemewa, huna mbele huna nyuma, ni Jumapili ya kufufuka kwako.
And even you, you have something good to do. And today you are heavily burdened. Nothing forward, nothing behind. It's a Sunday of your resurrection.
Amen.
Amen.
Kuna kazi ndugu zangu, mpaka uwe na huduma.
There's some mark, my dear brethren, that you must have some ministry to do.
Mpaka uwe na huduma.
You must have a ministry.
Mimi hutumikia Mungu hapa ni mgonjwa.
I serve God here while sick. Yeah?
Lakini nikishika kazi ya Mungu nasikia nimepata nguvu nyingine.
But if I start doing the work of God, I feel that having got some other strength.
Nimepata nguvu nyingine.
I get some other strength.
Nimepata nguvu nyingine.
I get some different strength.
Sina siku nimelala siji kwa injili.
There's no day I sleep there I'm not coming for the gospel.
Hapana.
Oh no.
Hata ukiniona sasa siji huko, hasa mgeuze maombi mengine.
If you see me not coming here, then better change into other prayers.
Lakini msiniombee Bwana mchukue, hapana.
But don't pray and say, Lord, take him away. No, no.
Msije na kusema Bwana muhurumie, ukampumzisha mapema huyu mchungaji, maana kazi ni nyingi amefanya.
Don't start saying, oh Lord, sympathize with him and give rest to him in good time because the pastor has done so much work.
Maombi yao usiniombee.
No, don't pray like that.
Niombee kufufuka nirudi kazini.
Pray for my resurrection to come back to the work.
Mhubiri wa namna hiyo mimi simpendi mimi.
I don't love that type of preacher.
Nataka mhubiri wa kutoa pepo.
I like a preacher who casts out devils.
Lakini mhubiri wa kupeleka watu mbinguni hapana.
I don't want this preacher who takes people to heaven. No, no.
Au nyewe mnamkubali huyo?
Or do you accept him?
Amen.
Amen.
Mlikuwa mkiwahudumia.
You are ministering them.
Sasa ufika mahali pengine hata ni uvivu tu.
Now get to another place. It's now laziness.
Si kama hunacho cha kutumikia Mungu.
Not that you don't have it to serve God with.
Pepo nakupa uvivu.
The devil gives you laziness.
Alafu masikini unakurudi.
And then poverty comes back to you.
Kunungunika kuna kurudi.
And murmuring comes back to you.
Kutokwenda mbele kuna kurudia.
No proceeding comes back to you.
Na kumbe amekurudia kwa uvivu tu.
And then they return to you because of laziness.
Na ulikuwa mfanyakazi mzuri.
You are a very good worker then.
Ndio Paulo akawaendea Galatia.
That's why Paul went to Galatians.
Akamwambia, na nyinyi ni nani aliyewaloga?
He told them, who bewitched you anyway?
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri sana.
You used to run very well indeed.
Leo ni nani aliyewaloga?
Now today, who bewitched you?
Wenyewe wakamjua aliyewaloga ni nani.
They knew who had bewitched them.
Wakaendea wahubiri wakaombewa.
They went to preachers and they were prayed for.
Twende kwa Yohana
Let's go to John
5:14.
chapter 5, verse 14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole, sin no more, lest a worse thing come unto thee.
Nyinyi wote mko hapa na si wote mlio wazima.
You're all here, and not all of you are whole.
Mwingine jana ameniambia nilikuwa na kakongo kangu ka zamani.
One told me yesterday, I had my old disease.
Kako ka zamani.
You ask the old one? Nah?
Sasa nimerudiwa hata hivi basi sina nguvu.
No, it's returned to me now. I'm not strong. I'm not strong anymore.
Mwili unawaka moto mchungaji mimi.
My body is burning, Pastor.
Nilikuwa na namba yako ya simu, sijui niliwa na panya.
I had your telephone number. I don't know whether it was eaten by rats.
Mimi nakaa mbali.
And I stay very far.
Sasa ndio nimekuja mimi, nimekuja.
That's why I've come. I have come.
Nimerudiwa na shida yangu ya zamani.
My trouble has returned to me.
Tena imerudi marudufu.
And it has come back doubly.
Nami nawatangazia nyote, ukiona kitu chochote, Yesu alikupa uzima ulipokuja kwake.
And I'm announcing to you if you see anything. Jesus gave you life when you came to him.
Ukiona uzima umekutoka, neno uzima umekutoka,
If you find the word life is departed from you,
Na uko kanisani hapa.
And you're in the church here.
Unaombewa upate.
You prayed for, you don't get.
Unafundishwa upate.
You're taught, you don't get.
Unakuja kwa mashauri upate.
You come counseling, you don't get.
Kubali leo una dhambi uliyorudia.
Agree today. Is that sin that you returned to?
Umeitenda kabisa.
You committed it very well.
Sasa kule kutenda kabisa, Yesu anasema utarudiwa na mashaka zaidi ya yale ya kwanza.
Now by Jesus says by doing it, it is some problems more than the first ones will return to you.
Kama ulikuwa upate usingizi, ndio utakesha kitini hivi, mambo yote ya usiku unayasikia yote.
If you didn't get any sleep, that will stay all night on your chair, and you hear all the affairs of the night.
Ni nini?
What's this?
Una dhambi uliyorudia.
There must be a sin that you have returned committing.
Una dhambi uliyorudia.
There's a sin that you commit, you return the committing.
Sasa Zaburi 103:3,
Now it says in the book of Psalms 103 verse 3,
utafute leo mimi Mungu anisemee.
you search today for God to forgive you.
Mungu akusemee.
That God may forgive you.
Hilo
That thing.
ndio mashaka nyumbani ya watoto wako.
That's why you have problems in your house for your children.
Watoto wana vifafa, wana matibii, ni walevi, wamerudi nyuma wote.
The children have epilepsy. And they have tuberculosis. The drunkards, they're all backslidden.
Jamani, ni kutubu dhambi.
Or it means repenting of sin.
Mungu akikuokoa atakuokoa na nyumba yako.
If God saves you, he'll save you the rest of your house.
Alikuita humu akuokoe wewe na nyumba yako,
He called you in here to save you with your house.
akutakase wewe na nyumba yako.
To cleanse you with your house.
Tusomeni.
Pray for us, brother.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases.
Dhambi inakaa kwa mtu ambaye
Sin will stay to one, and diseases as well,
na magonjwa pia, magonjwa hasa,
especially the diseases.
magonjwa, neno magonjwa,
The word diseases.
ili uponywe magonjwa yako yote.
For you to be healed of all your diseases,
Tushishi humu na kusema mimi uzima wangu ni kama ule mti unaitwa mkami ule,
you should not live here saying, no, my good life is like that tree we call Mukami, that one.
huko ni kubichi na huko ni kukavu, lakini kuna kucha.
It is all right this side, and it's dry on this other side. But okay, it dawns.
Kuna neno lifanyalo huko ni kukavu na huko ni kubichi.
There's something that makes you dry on this side and quite raw on this other side.
Ukikubali kwa Bwana Yesu leo na usikitike, kinachonitesa mimi ni dhambi zangu.
If you accept the Lord Jesus today and we sad, what persecutes me is my sins.
Kuna dhambi na maovu.
There are sins and iniquities.
Una maovu hajasamehewa.
You have iniquities which have not been forgiven.
Dhambi zingine zinaitwa maovu.
Some sins are called iniquities.
Kule kwetu kunaitwa kuchanganywa nguo.
In our home, we say, you mix up these clothes.
Uchukue mjukuu wako, uchukue mtu wa nyumbani mfanye mke,
You take your grandchild, you take a relative and make a wife out of her.
mtu wa ukooni ni mkeo, huna kitu unakipisha.
One of your clan is your wife. There's nothing you let go.
Haya ni maovu.
Now these are iniquities.
Kule kwetu inaitwa makushekushe.
At our places, that is incest.
Huko Durumani kwetu ni haya ni makushekushe haya.
In our Duruma land, yeah. That this is incest, the whole lot of it.
Hayana mganga haya.
There's no physician for this thing.
Lakini ukija kwa Yesu ukisema mimi yangu ni makushekushe ndio yananiua,
But when you come to Jesus, if you say, mine is incest that is killing me.
damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu ya thamani inaondoa hayo makushekushe.
The blood of Jesus, the very powerful blood, the very precious blood, will remove all the incest.
Mission alikuwa akituambia kuna kuinama kwa laana,
Missionary used to tell us there's this bending by curse.
na sisi tulikuwa hatuna nguo, ni mabandika jamani.
And we had no clothes but the native things there.
Unainama inama kuosha vyombo,
You bend so hard washing your utensils. Yeah.
watoto wanamaka, wapitao njiani wanamaka.
Children are exclaiming. Those passing by the way exclaim, what?
Na we mwenyewe kwa kuwa una laana unakalia watu uchi uchi kuwakosesha.
And because you are cursed, you sit nakedly before people and transgress against them.
Una mwili ambao hata baridi hausikii,
And that body doesn't feel cold even.
hausikii kwamba umekaa makosa.
Doesn't feel that you sat in the wrong manner.
Ukikaa umekaa,
Once you sit, you have sat down.
una laana na unatia watu laana.
You are cast and you are casting other people as well.
Ndio makushekushe hayo yanawezwa na damu ya Yesu.
And those are the things we call incest then. And they are only disabled by the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Yanawezwa na damu ya Yesu.
They are disabled by the blood of Jesus.
Damu ya Yesu Damu ya Yesu.
The The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Mama mmoja amekuja juzi, anasema mimi nilikuwa nikienda haja kitandani
One lady came recently. She said, I used to urinate in my bed.
kwa mkeka huu unaoza kabisa tikitiki.
In a mat like this, it would rot completely.
Mzee wangu amwambia wewe usinunue godoro,
Then I told my husband, don't buy a mattress.
haja ndogo ni za huyu mtoto, si mimi.
It's this child who's urinating here, it's not me.
Nina maneno ya kumwambia mpaka kweli anunue godoro.
I had so many words to tell him until he didn't buy a mattress at all.
Nikaja kwa Mungu huyo missionary, leo nimepona, siendi haja ndogo tena, maana nilijua dhambi yangu ni nini.
I came to this God of missionary. Today I'm healed. I don't wet my bed again because I knew what my sin was.
Nikatubu, leo niko ndani ya godoro na nahubiri Injili.
I repented. Today I'm inside the mattress and I'm preaching the gospel.
Chuo changu nasema usionee haya Injili,
My book says, don't be ashamed of the gospel,
kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, Myahudi kwanza, Myunani pia, bila upendeleo.
because the gospel is the power of God, which brings salvation to every believer, the Jew first, and then the Gentile as well, without any favoritism.
Lakini mtu wa aibu aibu, hili lazungumzwa, hili halizungumzwi, hili latamkwa, hili halitamkwi.
But one who is always ashamed, this one is taught, this one cannot be said, this one can be added, this one cannot be added.
Pole, maana hutaona nguvu ya Mungu ikifanya kazi kwako.
Sorry, but you won't see the power of God working with you.
Utaona nguvu ya shetani, si ya Mungu,
You'll see the power of the devil, not of God, persecuting you every day here.
ikikutesa kila siku. Mimi nilikuwa mtu wa aibu sana, ninajikuna sehemu zile za Malindi,
I was a very shameful man indeed. I was scratching myself. Those very private parts in Malindi.
basi mkono uende mpaka Malindi ujikune huko, na anayehubiri ni Mungu hapa.
Then the hand to go up to Malindi and scratch itself there. And the preacher here is my in-law.
Shetani ananiambia huko huko kwa Yesu hakuna wakwe.
The devil told me, don't you have any in-laws at Jesus' place?
Maana hili nini nimwambie missionary, mimi ninajikuna sehemu za Malindi.
Because I've got to tell missionary this word, that I scratch myself in the Malindi areas.
Jumapili ikapita, Jumapili ikapita, Jumatano ikapita, kila wiki ikapita, mpaka mwezi, mpaka mwaka ukapita.
A Sunday passed by, another Sunday passed by. Every week was passed by. Up to the year that passed also.
Najikuna.
I was still scratching myself.
Alafu nachukua ile Vaseline ile napaka, ndio naambiwa basi umetia mbolea.
Then I would take Vaseline. I would smear it over it. That's when I told, okay, you have manured the thing.
Usiku silali.
At night, I wouldn't sleep. I said,
Nikasema sitaonea haya Injili.
I never be ashamed of the gospel now.
Jumapili hii kama nikufa na nife.
This Sunday, if it means dying, let me die.
Missionary akaniuliza, wasema unateseka wapi?
Missioner asked me, you say you're suffering where?
Nikamwambia mzee ni huko.
I told him, say, it's right there.
Akasema ninakujua, funga macho.
He said, I know that place. Close your eyes. He prayed for me.
Akaniombea nikapona.
I was healed.
Wengine wanateseka kwa mambo ya aibu.
Some are suffering because of these shameful things.
Unaonea aibu dhambi.
You are ashamed of sin.
Dhambi itakuua.
Sin will kill you.
Maana roho itendayo dhambi itakufa.
Because any spirit that commits sin will die.
Na Mungu hapendi ufe.
And God doesn't want you to die.
Anapenda uungame, upone.
He wants you to confess and be healed.
Hallelujah.
Hallelujah. To confess and forsake and be healed.
Uungame na uache upone. Usikiwe na Mungu.
That may be heard by God.
Ukitoka kama leo namuona Mungu.
So if you depart like today, you see God.
Hiyo ndio faida ya kuabudu Mungu.
This is the benefit of worshiping God.
Maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Because the wages of sin is death.
Mshahara wa uovu ni mauti.
The wages of iniquity is death.
Lakini ukisamehewa, magonjwa yanaenda, mashaka yanaenda, na Mungu anakusikia.
But once you're forgiven, the diseases will go, problems will go, and God will hear you.
Ombalo lolote kwa Mungu atakupa.
When you pray to God, He'll give you.
Milango itafunguka ndugu, milango itafunguka mama.
And the doors will be opened, brother. The doors will be opened, my lady.
Lakini aibu, aibu, aibu.
But shame, shame, shame.
Oh, mimi ni mtu mzima, nataka mtu mzima mwenzangu.
I'm an adult. I want my fellow adult.
Hata kuokoa huyo mtu mzima mwenzako, naye ni mgonjwa,
That fellow adult will never save you because he's sick also.
naye anaficha dhambi.
He also hides sins.
Na Mithali anasema afichaye dhambi zake asidanganye hii dunia, hatafanikiwa.
And says, Book of Proverbs, whoever hides his sins should not deceive himself on this earth, he'll never prosper.
Watu wanaficha pesa na mbuzi na ng'ombe, wanaficha dhambi.
People hide money, gods, and cattle, and you hide sin.
Haya, hutafanikiwa basi.
Okay, you won't prosper then.
Lakini unaungama na kuiacha na kuiacha, utapata ndugu anaitwa Rehema.
But you confess and forsake it. And forsake it. You get this brother called Mercy.
Rehema atakuja kwako, upate mambo ya rehema, rehema tu,
Mercy will come to you. You get things through the mercies.
maana umetubu dhambi na kuziacha.
Because you repented sins and forsaken them.
Ndugu zangu, kuna mabaya yanafanywa humu.
My brethren, there's so many evil things being done in here.
Mimba zinatungwa humu humu na kutolewa, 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 kutolewa.
People conceive in here and do the abortions, and they abort and abort and abort.
Unaona mtu ni msichana kwa Kwa umri ni msichana, lakini ana vitoto vingi amevitoa tayari
You see one as a girl By the age, she's a girl. But there are so many children she aborted already and putting them in latrines and putting them in latrines.
na kutia chooni, na kutia chooni. Unaweza kumrudia Mungu wewe na Mungu akuokoe mpaka utakapopata nyumba yako.
You can return to God and God will save you until when you get your own house.
Lakini dhambi ya kuua hii,
But this sin, the murdering sin, some are dying by their doing the abortions.
wengine wanakufa na huko kutoa mimba kwao unawageuka, wanakufa wao, mtoto afe na yeye naye afe mapema, hata hujakula dunia hii ingaa kidogo.
They turn against them, not they're dying. The child will die and she'll die as well. Very early, even before eating the earth for some time at least.
Ndio Mungu anawaita leo.
That's why God is calling you today.
Mungu anakuita ndugu, anasema ukimrudia naye atakurudia.
God is calling you, brother. He's saying if you return to him, he'll return to you as well. If you return to him, sister, he'll return to you.
Ukimrudia dada, naye atakurudia. Kwa nini ufa bila wakati wako?
Why should you die before your time?
Una wakati wako mzuri
You have some very good time
wa kukaa dunia hii, lakini dhambi huja ikakufanya mjinga, mpumbavu.
of staying on this earth. But sin can come make you so, so, so silly and so foolish.
Ndio cho chasema hivyo, utakufa bila wakati wako.
That's what the book says. Then you die before your time.
Ungele na wakati mzuri, na wakati umekubalika ni hii Jumapili hii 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 hii.
You still have some good time. The time that is acceptable is this Sunday, this very Sunday.
Yale ambayo umeyafanya mpaka usiku, umeyafanya wiki iliyopita, na shetani angalia kukuvamia, mrudie Mungu kwa kutubu dhambi na kuziacha.
Whatever you committed even at night, you did them last week, and the devil is still attacking you. Return to God by repenting sins and forsaking them.
Kutubu dhambi na kuziacha.
Repent sins and forsake them.
Ndio huyo mtu akaambiwa na Yesu, angalia umekuwa mzima.
That's why this man was told by Jesus. Now look, you become whole.
Uzima huu ulikupa huu si uzima ufanyie dhambi.
This soundness I've given you, and no soundness for you to commit sin with.
Nimekupa uzima, hata umekuja kanisani, usitende dhambi tena.
I've given you this life. Now you've come to church. Don't commit sin anymore.
Usitende dhambi tena.
Do not commit sin anymore.
Maana ukitenda dhambi utapatwa na neno inaitwa jambo.
Because once you commit another sin, something will come, something will come, something.
Jambo la kuzidi.
Something that will be increased on you.
Kuendesha kwa kuzidi,
Such exceeding diarrhea, and such exceeding stomachache, and such exceeding backache, and such exceeding headache.
kuumwa na tumbo kuzidi, kuumwa na mgongo kuzidi, kuumwa na kichwa kuzidi, masikio kunguruma zaidi, kama ni upofu zaidi.
Then the ears will roar a lot more. If it is blindness, a lot more of it.
Kila ubaya wa kuzidi unaletwa na uovu na unaletwa na dhambi.
Every evil will exceed. That's brought by iniquity and brought about by sin.
Umasikini wa kuzidi unaletwa kweli, wewe watumikia Mungu, lakini zaka hujui.
Exceeding poverty, it's brought truly. You're serving God, but you don't know about anything about tithe.
Zaka hujui.
You don't know anything about tithe.
Tumalize na Kumbukumbu la Torati 14:22.
Let's finish with the book of Deuteronomy 14:22.
Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Thou shalt truly tithe all the increase of thy seed that the field bringeth forth year by year.
Kwa nini nachanganya changanya hayo yote haya?
Why am I mixing up all these things here?
Maana Mungu amewaleta.
Because God has brought you.
Niwaambie, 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 upanga ukija, mimi nimeosha mkono kwenu.
That I tell you, that I might tell you, that I might tell you. When the sword comes, I'll have washed my hands then.
Kuna wandugu sadaka wanatoa, kuna wadada sadaka wanatoa, kama hivyo umetoa kwa jengo, lakini kama hutoi zaka mbele za Mungu, wewe bado hujalipa deni la Mungu,
The brethren, sisters give out. The sisters will give out alms. Right now you've given out to the construction. But you don't give out your tithe before God, you still haven't paid the debt of God.
hujatoa ushuru wa Mungu.
You have not paid the tax of God.
Zaka ni ushuru wa Mungu.
The tithe is the tax of God.
Yakobo alifanya kuweka nadhiri, akamwambia Mungu, kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10.
Jacob had to make a promise. He said, he told God, whatever you'll give me, I'll give you 1/10 of it.
Kuonyesha sisi wanadamu tuna sehemu nyingi tunakula za Mungu.
Showing even human beings, we have so many portions of God that we eat.
Unasomesha watoto wako zile zaka, unapeleka kwa fee.
You are educating your children with the tithe. You take it to school fees.
Leo watoto badala ya kusoma wanalala huko wanaandika.
Today the children, instead of going to school well, they sleep while writing, they nod there, they slumber there, they slumber again.
Hii fee ilikuwa si zaka ya Mungu hii.
Now, wasn't this school fees God's tithe? Yep.
Kutolea Mungu ili unajifundisha kumcha Mungu,
Giving out to God so that means you're learning how to fear God, that people may be released and get peace.
watu wako wafunguke wapate amani. Leo ni marasta marasta wajinga wajinga humu kuvuta Mabangi na walevi
Today the rastas here, the fools, the smoking opium and the drunkards,
na kugomagoma hovyo hovyo
and going on strike just for nothing here.
na kupiga mapicha machafu machafu.
And taking some very lousy photographs.
Vile vichafu ndio wapendavyo.
They love the dirty things.
Yale ambayo si ya kuiga ndio wanaiga.
Whatever should not be copied, that the things they're copying.
Yale ambayo si ya kufundishwa mtu ndio wanayataka.
The things nobody should learn, that's the things they want.
Sikupenda kwa hao watu.
It's none of their will.
Ni wazazi, ni waizi, wanamwibia Mungu.
It's because the parents are thieves stealing from God.
Wameacha kutoa zaka.
They've stopped giving out their tithe.
Ndio maana yake anasema taifa hili lote limelaaniwa lote, halina maarifa, halina heri, halina amani, halina umoja.
That's why Malachi says the whole of this nation, the whole lot of it is cursed. It has no prudence. It has no blessedness. It has no peace. It has no unity.
Ni watu wa laana hawa.
And they are cursed people, these ones.
Ndio nimesimamishwa asubuhi ya leo.
That's why I've been raised this morning.
Ndugu zangu, mumrudie Mungu kwa njia nyingi.
My brethren, that you may return to God in many ways.
Maana alisema na watu wake kwa sehemu nyingi, na tena akasema kwa njia nyingi.
Because he spoke to his people in many, many areas. And he spoke in many ways.
Ndio asubuhi ya leo anazungumza na njia nyingi.
That's why this morning, he's talking to you in those many ways.
Amen.
Amen.
Sehemu nyingi hizo
Many areas.
ni kwa ajili yako wewe.
It's just for your sake. If you change, return to the Lord.
Ugeuke, mrudie Bwana. Je, tangu uache kutoa zaka,
Now then, from the time you stop giving out your tithe, that's when you left your blessings.
uliacha baraka zako, uliacha madirisha yako.
You did away with your windows then.
Leo kwa kuwa uliacha zile baraka, na hizo baraka nazo zimekuacha, haziji kwako.
Today, because you forsook them, those blessings, and the blessings also have left you. They don't come to you.
Ni mashaka, maana ukiacha nao unaacha.
The problems. Because once you leave, you'll be left as well.
Lakini ukianza kazi leo, Mungu naye ataanza kazi ya ajabu.
But if you start this work today, God will start the work with you today.
Ataanza kazi ya ajabu.
You'll be doing a very wonderful job.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ataanza kazi ya ajabu ndugu.
He'll do the wonderful work with you, brother.
Zaka hailiwi.
Tithe should not be eaten.
Ile ni mbegu.
That's the seed.
Na saa nyingine shida zinakuzunguka mpaka unaona umekuja kweli na kitu umepanga kwa Mungu.
And sometimes problems surround you until you find you've come all right. If something you planned for God,
Shida inakufuata mama mpaka unaona ni heri uokoe nyumba yako, ni heri uokoe shida zako.
the problem follows, mama. And you find it's better to save your house. You better save your problems.
Badala ya kuokoa shida zako umeenda kuzifungua hizo shida.
Instead of saving your problems, you're going to release the problems.
Lakini ukatii Mungu kila siku, ukawa huachi.
But if you obey God every day, then you don't stop.
Unaweza kumwacha hata mhubiri wako, lakini Mungu simwache.
You can even leave your preacher. But you don't leave God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, unaelewa hapo?
Now, do you understand there?
Usiache.
Don't stop.
Hii ndiyo njia pekee yake Mungu ameweka kwa wanadamu,
This is the only way that God has kept for human beings.
ili ufunguliwe haja za moyo wako za kila aina.
For you to get every type of the desire you have in your heart.
Ukijifurahisha kwa haya, dhambi uache, laana uziungame, usifiche maovu yako, alafu tena usimame ujue kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu.
If you delight yourself in these things, you forsake sin, you confess your curses, you don't hide your iniquities, and then again, you stand and know how to fear God and to honor God.
Wewe umefaulu ulimwengu huu.
You'll have succeeded on this world.
Lakini usimwabudu Mungu kwa njia moja tu.
But you worship God in only one way.
Kwa njia moja tu.
In one way.
Mikaeli alituambia,
Michael told us,
Mikaeli Mkanga
Michael Muganga here,
asema kitu kikubwa dunia nzima nimetambua
said, I've discovered that the greatest thing in the whole world
ni wali.
is food.
Nyumba ikiwa na sima basi.
If there's food in the house, that's all.
Hicho ni jambo kubwa ambalo nimetambua.
That's the greatest thing that I've discovered now.
Lakini chuo chasema ili uwe na chakula,
But the book says, for you to have food,
mheshimu Bwana na mali yako.
honor the Lord with all your wealth.
Hata kama una ghala zako zitajazwa tena kwa wingi.
Even if you have your barns, they'll be filled plenty.
Amen.
Amen.
Nyumba inayomheshimu Bwana, mfanyakazi anayemheshimu Mungu, huyu hata cheo kazini atapata.
Any house that honors the Lord, any laborer who honors God, this one will get a rank in his job.
Maana unapoheshimu Mungu naye ataamuru heshima ije kwako.
Because the way you honor God, God will also command honors come to you.
Hata kama huna ukopulo utapata ukopulo.
Even if you don't have salvation, you get the salvation. If you're not a corporal, you become a corporal.
Utaona unafanya hivi. Ni Mungu ameamuru.
You'll find that God has commanded.
Ni Mungu ameamuru.
God will have commanded.
Ni Mungu ameamuru.
God will have commanded.
Haleluya.
Hallelujah.
Apandaye haba atavuna haba.
Whoever plants sparingly, he will also harvest sparingly.
Apandaye kwa wingi atavuna wingi.
Whoever plants plentifully will also harvest plentifully.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nimeanza na mkono, ndugu zangu.
Therefore, I've started with the hand, my brethren.
Mungu huinua mtu hii dunia
God raises somebody on this earth
akuongoze kwa mema.
to guide you into good things.
Sasa hiyo mtu huyu shetani huja akamwambia usisikie yake,
Now the devil comes and tell you don't hear his words.
na kumbe yeye amepewa kibali.
And yet he was given this authority.
Yusuf alipewa kibali
Joseph was given the authority
na mfalme Farao,
by King Pharaoh.
mtu asiinue mkono wala mguu.
One should not lift up his hand or his foot.
Na mfalme mwingine naye kamwambia mtu wa Mungu, usilete kelele kwetu hapa, kuonyesha watu wana vibali.
And another king also told the man of God, don't bring noise to us here. Showing these people have authority.
Mkono ulikauka.
That hand dried up.
Na alipogundua kweli watu wa Mungu hawaneni mabaya,
And when you discover that don't speak ill against people of God,
alibidi amwambie si Mungu wake,
then he had to say, beseech your God, that he may beseech his God.
asi Mungu wake. Na wewe ulipokuja kanisa hili, hata leo baba watoto, mama watoto,
And when you came to this church, if today you're somebody's father, you're somebody's mother,
badala ya kwenda mbele unaenda nyuma tu,
instead of going forward, you keep on going back.
hata ukapenda unaona uendi mbele.
Even if you like to. You find you don't proceed.
Yesu anasema
Jesus says,
miujiza imefanyika, hata vipofu wameona,
the miracles have been performed here. Even the blind have seen,
viwete wametembea, wenye ukoma wanahubiriwa habari, masikini wanahubiriwa habari njema.
and the lame have walked. The lepers are being given, the poor are given good news.
Lakini atakayekuwa na heri ni yule asiyechukizwa.
But the one to have any blessedness is that one who is not offended.
Katika yote hayo umefanyiwa na Mungu, lakini wewe umejifunza kuchukizwa.
In all those things that God has done for you, but you've learned how to be offended.
Kuchukizwa.
To be offended. Oh no.
Asinyoshwe mkono kwani yeye ni nani?
Why shouldn't he be straight his hand to? Who is he?
Mtu asiinue mguu kwani yeye ni nani?
Who is he anyway?
Atakayesumbuka si Yusufu.
It's not Joseph who will suffer.
Shida ina wewe, mashaka ina wewe.
The trouble will come to you. All the problems come to you.
Utateseka mahala watu wanakula na kuviacha,
You suffer at a place when people are eating and despair, but you find,
wewe huoni, maana una dhambi hii ya kunyosha mkono, tena una dhambi hii ya kuinua mguu mahala ambapo Mungu amekuzuia usifanye hivyo.
you don't find because you have this sin of putting forward your hand, and of this sin of raising your foot at a place that God has forbidden you from doing it.
Hebu tusimame ndugu zangu.
Let's stand up then, my dear brethren.
Afichaye dhambi hatafanikiwa,
Whoever hides his sins will never prosper.
lakini yeye aungamaye maovu yake na akayaacha.
But he who confesses his iniquities and forsakes them, it's not tomorrow, my brethren.
Si kesho ndugu zangu, utatoka mkutano huu una amani ya ajabu tena sana.
You leave this meeting having very wonderful peace, very much so.
Na huduma
And the ministry,
kwa hudumia watakatifu.
ministering to the holy people.
Hili ni jambo na waomba ndugu zangu, muombe Mungu awasaidie,
This is something I'm asking you, my dear brethren, to pray to God to help you.
litawavusha kwa mengi Kenya hii,
It will make you cross through many things in this Kenya, in Uganda and Tanzania as well.
Uganda, Tanzania. Mungu lazima tuelekeze nyuso zetu hapa,
God says, let's direct our faces here.
tuzielekeze hapa, tuzielekeze hapa.
We direct them here. We direct them here.
Mambo mengine utaona unafunuliwa bila jasho,
You find God revealing certain things to you without any sweat,
kwa sababu wewe ni ndugu na dada unayemheshimu Bwana kwa mali zako.
because you're a brother and sister who honors the Lord with your possessions.
Kwa utakatifu unao na kumtumikia Mungu nako unako.
You'll have some holiness. I'll be serving God as well.
Hili lafanya milango yenu iwe wazi, isifungwe mchana wala usiku.
This will make your doors to remain open, that they shouldn't be closed day or night.
Mungu akiamuru mema yaje kwenu.
So if God commands any good things, they'll come to you.
Tuinamishe vichwa vyetu wapendwa, na waomba
Let's now bow our heads, my beloved. I ask you,
Mungu mwanzilishi, tukiwa chini ya nyayo zako mchana wa leo Baba, naweka ndugu zangu mikononi mwako Baba. Yoyote ambaye alinyosha mkono, yoyote ambaye alinyosha miguu mahala ambapo uliamuru Bwana hayo yasifanyike, Bwana Yesu, angalia umewaleta wapendwa Baba, kila mmoja najua aliangukia wapi. Naamini neno hili Baba limetembelea roho hizi Bwana, wajalie, maana wanakuja kwako, uwapokee Bwana kila mmoja na haja moyo wake, uwafungue ndugu zangu wanapotoka hapa Bwana, watoke hapa Mungu umefanikisha njia zao, maana hiyo ndiyo haki Baba. Asante maana unaenda kutenda. Ndugu zangu, umwombe Bwana kwa kinywa chako.
my brethren, pray to the Lord with your own mouth.
Ulianguka bila kujua
You dropped unknowingly,
au ulishiriki bila kujua,
or maybe you partook without knowing,
Kama yule ndugu Ndundi anasema mimi sikujua, lakini mkutano wa jana
Like the brother Ndundi. He says, I didn't know, but yesterday's meeting,
nilikaa na ndugu fulani, na wewe ulikaa na nani?
I sat with certain brother. And whom did you sit with?
Shida iliyo kwa Ndundi mpaka leo,
The problem Ndundi has even today,
hata ameahidi mimi nitarudi tena bado.
in fact, is the promise that will come back again.
Huteseki bure hapa, una kinyume kindani yako, na ukikubali una kinyume kindani yako cha laana, cha pigo, cha kushiriki, cha kutenda dhambi, umulilie Mungu, na Mungu mwanzilishi ana msamaha wa dhambi kubwa, hata kama ni za bendera.
You don't suffer in vain here. You have something contrary to others inside you. And if you agree of something against inside you, of the curse, of the calamity, of partaking, of committing sin, you cry towards God. And God of the founder has the forgiveness of very great sin. Even if there was red as scarlet,
Mungu atakusafisha kwa damu ya Yesu.
God will cleanse you with the blood of Jesus.
Hiyo damu ina nguvu, utasamehewa na uponyaji utakuwa wako, na uzima utakuwa wako, na amani itakuwa yako, na wokovu utakuwa wako.
That blood is very powerful. You'll be forgiven. And the healing will be yours. And the good life will be yours. And the peace will be yours. And salvation will be yours.
Hebu tumuombe Bwana Yesu.
Let's pray with the Lord Jesus now.
Asante Baba, tunakushukuru mwana wa Mungu Bwana, tukiwa chini ya nyayo zako Bwana mchana.
Thank you, Father.
Come here with a basket.
Una hiki, una hiki.
You had this and this.
Ni nani aliyekuzuilia kazi kama hizo usifanye tena?
Now who stopped you from doing such works again?
Sikupenda kwako.
It's none of your will.
Kuna watu humu humu waliyekuwekea mkono humu humu ambao nao hawana maendeleo, ndio wamefungika hata leo.
Your people inside here who put their hands upon you right in here. And yet they don't have any progresses. That's why you are bound even today.
Lakini hizi huduma hizi ukazihudumia watakatifu, hukosi kwa mwanzilishi.
But these ministries now, if you minister to the saints, you don't miss things to the founder.
Mimi tangu nianze huko,
From the time I started from there, started there.
juzi akaniambia kwa simu, mwanangu, nakuombea yale mamilioni uliyoyataja uyapate.
She told me through phone yes, the other day. She said, I'm praying for you, my son, to get the millions you asked for.
Kwa hivyo ukiniona ninayo, nimefanya kitu.
It's not in vain. I did something.
Nilienda nikawinda na nikajua mnyama huyu mwezi mzima mama atakuwa na ni mchuzi tu.
I went and hunted, and I knew this animal. The whole month, mother will have lots of soup.
Wewe unaleta kakamguu kakale kambule.
And you bring a leg of a very small animal.
Fanya kitu cha kujua, ehe.
Do something to know, okay?
Ehe.
Okay.
Huo moyo utanibariki tena utaenda na mimi kwa kazi zangu.
That heart will bless me and will go with me on all my works.
Wa mwanzilishi.
The heart of the founder.
Tuweke mkono pamoja
Let's put our hands together.
kwa unyenyekevu, ndugu zangu, ukijua hakika kabisa hii miguu yangu hii, hii miguu yangu.
Very humbly, my dear brethren. Well knowing surely my legs, these legs of mine.
Dada mmoja huko Kilifi, mumewe anatoka kazini, ofisa wa serikali, amechoka.
One sister at Kilifi, her husband came off of his job, a government official. He was tired.
Chakula kiwapi dada?
Where's the food, sister?
Leo wagusa kila mahala ndugu yangu, na hizo baraka huzioni.
Today you touch everywhere, my brother, and you don't see the blessings.
Twakuombea Mungu mwanzilishi kwa neema yake, wapendwa, aondoe pigo la laana juu ya mikono yenu na juu ya miguu yenu ya kiroho,
I pray to the God of the founder, by his grace, my beloved, to remove that calamity of curse through your spiritual legs, in your spiritual hands,
na yale yote uliyozungumza kinyume cha wakuongozao.
and whatever you said against your leaders.
Tuinamishe vichwa vyetu hivyo.
Let's bow our heads as we are.
Ninakusihi Baba wa mbinguni, kwa jina la mtakatifu wako Bwana Yesu, kundi hili Baba liko chini ya nyayo zako. Angalia Baba, naomba yoyote Bwana aliyenyosha miguu, aliyenyosha mikono kiroho na kimwili, Baba, nguvu za neema yako Bwana Yesu na damu yako ya thamani. Umesema Bwana, tukishirikiana sisi kwa sisi, damu yako Yesu mwana wa Mungu inasafisha dhambi yote. Hivi Bwana, saa hii damu yako mwana wa Mungu ya thamani isafishe dhambi yote ya laana, ya pigo juu ya mikono, juu ya miguu, kiroho na kimwili. Bwana, safisha uovu wa pigo ya makufuru walionena kanisa lako Baba, walioko na walio mbali. Mungu wa mwanzilishi wasemehe, Mungu wa mwanzilishi wasemehe, wasemehe Bwana, kutoka mkubwa hata mdogo. Pigo la umasikini, pigo la umasikini. Angalia machozi yao Bwana, angalia machozi yao Bwana. Wengine wamefanya kazi miaka mingi kwa kanisa na matokeo ni mabaya, matokeo ni masikitiko. Bwana Yesu, kwa jina lako waponye. Bwana Yesu, kwa jina lako waponye mikono yao, nyumba zao, watoto wao, mili yao, matumbo yao, miguu yao, fahamu zao, akili zao. Bwana waponye na maradhi ya kila aina ambayo Bwana amekuwa uzito kwao, kutoka chini ya miguu yao, matumboni mwao. Kwa jina la Bwana Yesu, maumivu na mashaka hayo yapone kutoka saa hii, yapone kutoka saa hii, yapone kutoka saa hii. Uzima na afya na uponyaji kamili ukaumbike ndani yao. Asante Bwana, kutenda na kutimiza ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Asante.
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Hallelujah.
Sasa.
Ikiwa Mungu amekukumbusha neno,
If God has reminded you of anything,
hata uko kanisani wendako,
even in the church you're going to,
shirikisha mhubiri unayemwamini
share that with the preacher you just believe, you trust.
kwamba huyu
That this one,
nitazungumza yangu,
I'll talk my words to him.
au funganye safari wakati ambao ni sawa,
I may pack up and do a journey when I do in a correct time, not a time like this one,
si wakati kama huu, ili twende nyumbani mapema.
so I may go home very early.
Uchague wakati ufao,
Choose a very useful time.
uje utengeneze njia zako,
Come and amend your ways.
utengeneze njia za nyumba yako.
You amend the ways of your house.
Na Mungu si dhalimu mpaka saa hii.
And God is not an oppressor even at this time.
Utaona matokeo, amani ndani ya moyoni mwako.
You see the results of peace inside your heart.
Huo ndio mwanzo wa kuonyesha Bwana amekukubali.
That's the beginning of showing that God or the Lord has accepted you.
Amen.
Amen.
Jamani, msisahau mama mwanzilishi.
Oh, dear, don't forget the founder mother.
Mkienda mnaenda,
When you go, you go away completely.
hujui ana matatizo gani kwa kanisa.
You don't know what problems she has for the church.
Mkienda mumeenda, lakini wakati wenu sasa mtimize kitabu cha Matendo.
Once you go, you've gone. But it's your time now To fulfill the book of Acts.
Walisema tupeleke msaada kwa ndugu zetu.
They said, it says, send some relief to our brethren.
Jana niliona wadada Malindi, Jumatano wako hapa na wengine wengineo wakitoka huku na huku.
I saw sister from Malindi yesterday, and they'll be here on Wednesday, and so many others coming from here and there.
Hilo ni jambo la maana sana.
That's a very important thing indeed.
Tuone majengo haya tumeyamaliza,
Let's find that we've completed these constructions.
halafu tena Mungu atatupa kumaliza majengo yetu.
And in fact, God will make it be possible for us to complete our constructions.
Maana wengine mmechimba misingi na imebaki hivi hivi.
Because some of you have dug some foundations and have remained like that.
Ni Mungu anawaonyesha malizeni kwangu kwanza,
It's God who is showing you finish up at my place first.
halafu huko kwenu nako Mungu atamaliza.
And then God will complete your areas as well.
Amen.
Amen.
Funga macho hivyo.
Close our eyes as we are.
Ndugu wetu Mzungu, Pascal Mzungu,
Our brother Muzungu, Pascal.
Kwa ujumbe maalum uliomtumia mtumishi wako Bwana, naye Baba hakuuficha wala kutuficha kati yetu. Bwana umempa kama uwezo uliompa Baba kutumimiminia, nasi Bwana tumpokea mtumishi wako Bwana. Ninaamini Baba kilio chetu Mungu umekisikia, maana siku ya leo Bwana siku ya mwisho wa shida zetu na magonjwa na kila matatizo Bwana. Ninaamini kwamba Mungu wa mwanzilishi Baba umetatulia Bwana kila tatizo ambalo umeliona limekaa katikati yetu, mwana wa Mungu. Ninashukuru Kristo Yesu kwa sababu ya uwezo huo Bwana kutuweka huru Baba, kutupa amani, kutupa uzima, kutupa furaha, kutupa mibaraka yako, kwa sababu Bwana tumekubali. Ninaamini Bwana vile tulivyokulilia Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu o Mungu wa huruma Bwana, huruma zako Baba zitazidi kuonekana katika maishani mwetu Baba, na huruma zako Mungu zitakaa juu yetu Bwana, ili kusudi Baba haki na haki na kweli yako Mungu ikajidhihirisha katikati yetu, mwana wa Mungu. Tazama mtumishi wako alivyonena Baba kwa ujasiri huo. Ninakuomba zaidi ya yote Mungu ukamfinike na ukampe zaidi uzima na amani na afya njema Bwana, kwa ajili ya wakati mwingine Mungu utakapomtumia kwa ajili ya maishani mwetu. Tazama nikumkumbuka mama wetu mwanzilishi Baba, ninakuomba utukufu wako na nguvu zako Bwana, na uzima na afya njema Bwana, na baraka Bwana, na kuomba Mungu wa mwanzilishi ukaziweke juu yake mwana wa Mungu kuanzia sasa. Ninashukuru nikiamini Baba Mungu mkuu uliye na uwezo Bwana, utatupa Bwana kutafakari kila wakati neno hili Bwana na kulikumbuka, ili Bwana zaidi ya yote Baba mema yetu yasiweze kufungika katika maishani mwetu Baba. Naamini mwana wa Mungu utatenda hivyo Bwana. Sasa na mpenzi yako Bwana Yesu, nakuomba ukatufumue Baba kwa amani wakati wa mchana wa leo, na kila anayesafiri Baba nakuomba ulinzi ukawe na kila anayesafiri, ulinzi wako Bwana ukawe juu yake mwana wa Mungu, nikiamini kwamba Kristo umesikia na umetenda umetimiliza. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba. Asante Bwana Yesu, asante Mungu mkuu, asante Bwana.
Wabariki sana.
May God bless you very much.
Na mtulie, mama nataka kukusalimu jamani.